Andreas Thobias Mahali, na yuko hapa kwa ajili ya msimu mwingine wa Mwanyika Cup 2023, na hii ni mara baada ya kuwa na mwendelezo wa mashindano haya. Yamekuwepo alafu yamekuwepo, achilia mbali Mwanyika Draft Cup. Sasa yako mambo gani mazuri kutoka huko na ni msimu mwingine huu, pengine lipo jambo gani zaidi? Tuko naye hapa na tutazungumza naye mambo kadha wa kadha. Andreas Thobias Mahali, habari ya leo, habari ya majukumu, habari ya ofisini.
Salama kabisa, hongereni kwa kazi ya kuhabarisha wa Tanzania.
Sisi tunamshukuru Mungu, ni jukumu letu hili, kama ambavyo pia wewe ni jukumu lako kuhakikisha kwamba tunasema nini, majukumu yale, kama si mambo yote yaliyopo kwenye ilani ya mheshimiwa mbunge, basi unamkumbusha aidha wakati mwingine kwenda kuyasimamia.
Ni sahihi kabisa.
Sasa mimi nikukaribisha moja kwa moja na pengine tuzungumze kuhusiana na swala hili Mwanyika Cup 2023, kunani huko?
Ndio. Nashukuru ndugu mtangazaji, nianze kwanza kwa kujitambulisha mimi mwenyewe. Kwa majina naitwa Andreas Thobias Mahali, katibu wa mbunge jimbo la Njombe mjini, mbunge wetu Deodatus Philip Mwanyika. Ndugu mtangazaji, Mheshimiwa mbunge Deodatus Philip Mwanyika tangu alipoingia madarakani amekuwa akiendesha mashindano ya michezo mbalimbali katika jimbo la Njombe mjini.
Ndio.
Ifahamike kwamba mwaka 2021 tulikuwa na Mwanyika Cup, tarafa ya Igominyi na tarafa ya Njombe mjini ilifanyika na ikachezwa fainali za jimbo tukapata mshindi, na vile vile 2022 imefanyika hivyo hivyo.
Ndio.
Sasa tunaingia msimu mwingine tena ambao ni 2023. Mheshimiwa mbunge kama ilivyo ada anaendelea kuandaa mashindano kuwaweka vijana pamoja au kuinua Njombe kupitia michezo.
Okay.
Kwa hiyo kwa sasa hivi katika msimu huu wa 2023 Mheshimiwa mbunge pia ameandaa mashindano ya mpira wa miguu ambayo tunataraji tarehe 19 mwezi wa 8 2023 mashindano haya yatakuwa yanaanza kwa tarafa ya Igominyi.
Ndio. Ndio.
Ikumbukwe kwamba mashindano haya yanafanyika kitarafa kwanza. Jimbo la Njombe mjini lina tarafa mbili. Tuna tarafa ya Igominyi na tarafa ya Njombe mjini.
Ndio.
Lakini kwa sasa tunakwenda kuanza na tarafa ya Igominyi, ambapo sasa katika tarafa ya Igominyi inaundwa na kata 10.
Okay.
Katika kata 10 tumezigawanya katika makundi mawili. Kuna kundi A na kundi B. Kundi A linachukua kata za kuna kata ya Makowo, kata ya Matora, kata ya Luponde, kata ya Lugenge, kata ya Utalingolo.
Ndio.
Hiyo ni kundi A.
Ni kundi.
Tunakwenda kuna kundi B ambayo hilo linachukua kata ya Iwungilo, kata ya Uwemba, kata ya Kobi, kata ya Ihanga na kata ya Kifanya. Kwa hiyo manake mwisho wa siku fainali, watakaoingia fainali lazima watatoka either mmoja atatoka kundi B, mwingine atatoka kundi A.
Atatoka kundi A.
Lakini kwa michezo hii itaanza hiyo tarehe 19, tutaanza na kati ya Ihanga na Yakobi.
Ndio.
Ndio wanakwenda hao ndio wanakwenda kuzindua kuanza rasmi hayo mashindano.
Okay, ndizo mechi ambazo zitafungua. Ndio, okay.
Lakini vile vile tarehe 19, tarehe 20 itafuata sasa kundi jingine ambalo ni kundi B, ambao hao sasa itakuwa ni Utalingolo dhidi ya Makowo. Tutakutana pale Ponde.
Luponde pale. Okay.
Hili la zawadi tuliache kwanza, lakini zawadi zitaendelea zile zile za mwaka jana, za msimu uliopita, lakini mheshimiwa mbunge huwa anaboresha kulingana na namna ligi inavyo, ile vibe ya ligi inavyomkolea, ndipo na yeye utakuta anaanza kuongeza na zawadi.
Okay.
Kwa hiyo swala la zawadi hebu kwanza tuliache, tutaliongelea mbele ya safari, lakini zawadi za mheshimiwa mbunge ni muendelezo wa zile zawadi za mwaka jana.
Okay.
Kama taboresha tutawajulisha.
So, Sasa nimekuwa nikifuatilia pia ziara yake katika jimbo lake, maeneo mengi ambayo amepita ikiwemo huku Utalingolo, hata alipoelekea pia Yakobi.
Ndio. Ndio.
Changamoto ya timu nyingi ni vifaa ikiwemo jezi.
Ndio.
Pengine kupitia mashindano haya mmejiandaje kwa kama ofisi ya mbunge?
Ndio. Okay, nashukuru Mheshimiwa mtangazaji, ndugu mtangazaji, Mheshimiwa mbunge amejipanga vizuri katika swala la kuendesha mashindano.
Aha.
Kwanza ameandaa jezi kwa kila kata itakayoshiriki mashindano.
Okay.
Pamoja na kuandaa, manake siku ambayo wanakutana kwenye mchezo watapewa jezi pamoja na mpira kila timu.
Okay.
Kwa hiyo kila timu inapewa jezi na mpira. Lakini kadri mashindano yanavyokwenda, ikitokea kuna hitilafu ya mpira, wanapewa mipira mingine. Kwa hiyo mheshimiwa, kwenye hilo, kwenye swala la vifaa sio shida. Lakini mheshimiwa mbunge ameenda mbali zaidi.
Ndio.
Tarafa ya Igominyi ina jumla ya kata 10.
Mhm.
Katika zile kata, kutoka kata moja kuifikia kata nyingine, pana mwendo kidogo, na ufikaji kwenye hayo mashindano ni gharama.
Ndio. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge vile vile mwaka huu ameboresha kidogo, anawachangia nauli. Kwanza kila timu, kila kata itakayoshiriki anawachangia nauli shilingi 200,000. Kwa hiyo kila kata watapewa shilingi 200,000.
Okay.
Lakini bado anaenda mbali zaidi. Itakapofika hatua ya robo finali kwa tarafa ya Igominyi, kutokana na umbali wa zile kata jinsi zilivyo, wachezaji wanasafiri,
Ndio. Kata ya Yakobi na kata ya Uwemba.
ndio umeona, wanasafiri. Wale watakao bahatika kuingia robo finali bado mheshimiwa mbunge atawachangia nauli tena shilingi 200,000 kwa kila timu itakayokuwa imeingia robo finali. Tunachukua changamoto ambazo tumezikuta mwaka jana, tunamueleza mheshimiwa kwamba bwana, kuna changamoto, timu zimekuwa zikisafiri kwa shida, wanajichanga, wakati mwingine yani ni tabu.
Ndio.
Ndio maana mheshimiwa mbunge akatusikia, akatuelewa, akasema sasa nitawachangia nauli kila timu itakayoshiriki wa tarafa ya Igominyi.
Ndio. Binafsi yangu ni pongeze kwa hilo na ni hatua kubwa inaendelea kupigwa kwenye eneo hilo kwa ofisi ya mbunge katika dhana ile ya kwamba TunainuaNjombeKupitiaMichezo.
Michezo, yeah.
Pengine kwenye eneo la wachezaji wanaoruhusiwa kucheza Mwanyika Cup 2023, kanuni zikoje?
Ndio.
Tunaweza kusajili wakashuka hapa kina Ibrahim Ajibu, wakashuka hapa kina Clatous Chota Chama, au kanuni ikoje?
Okay. Kanuni mimi nitakayoongelea ni kwamba kanuni ya mashindano ya Mwanyika Cup ni kwamba wanaoshiriki ni wale wanaotokea kwenye kata husika.
Ndio. Aha.
Ile ni fursa kwa vijana wanaotokea kwenye kata husika.
Okay.
Hilo liko wazi na makapteni tumekaa nao kikao, hilo wanalijua na ndio utaratibu ambao umekuwa ukitumika miaka yote na ni mwendelezo.
Okay.
Kwa lugha rahisi, watoto wa nyumbani ndio ambao wanaruhusiwa kuwepo kwenye hiyo michezo.
Yeah. Ndio.
Na mwaka jana August ilijitokeza changamoto, baadhi ya wachezaji kutoka hapa mjini wakaenda kucheza michezo kule. Kwa hiyo ilivyotokea sasa tarafa mjini wanaanza michuano,
Wale walipigwa ban.
wakapigwa nyundo, hakuna kushiriki. Kwa
Yeah.
Ah.
hiyo ni ruksa, yani kama umezaliwa Yakobi unakaa Njombe mjini, ni ruksa.
Unatumia sana mfano wa Yakobi wewe.
Ni ruksa kwa sababu ni nyumbani. Ni ruksa kwenda Yakobi ukachezea, lakini itakayofika tarafa Njombe mjini hakuna. Yani utakumeishia huko huko.
Kwamba yameishia kule.
Huko huko.
Lakini kumbuke kwamba bado tarafa ya Njombe mjini hatutaenda muda mrefu sana.
Okay. Ndio.
Tutaanza.
Okay.
Kwenye Septemba 2 wataanza tarafa ya Njombe mjini. Kwa hiyo ukijikuta wewe umeamua kuchezea kata ya Uwemba, halafu tena hapo hapo unataka uchezee tarafa ya Njombe mjini, unakosa sifa sasa.
Okay.
Umeona eh?
Sawa sawa. Natamani kujua eneo moja ambalo kuna wakati lilileta shida hivi kwenye namna ya mawasiliano kuhusu chama cha waamuzi na waamuzi watakaochezesha mashindano haya.
Ndio. Ndio.
Ili limekaaje kwenye mashindano ya Mheshimiwa mbunge wakati huu?
Hili ndugu mtangazaji, namna jinsi ilivyokaa. Kwanza mheshimiwa mbunge furaha yake,
Ndio.
matakwa yake ni kuona yani wale marefari wa kawaida kabisa, hata wale ambao wako huko huko vijijini wanapewa vipaumbele kuchezesha yale mashindano.
Okay.
Umeona eh? Sio lazima tuchukue wale professional toka sio mikoani wapi. Yani raha ya mheshimiwa mbunge ni kuona kwamba watu wenye vipaji walioko kwenye maeneo husika wanaibuka, Wanaonyesha vipaji vyao, wanachezesha yale mashindano, ndio mheshimiwa mbunge anafurahi zaidi. Lakini tukikosa wale, ndio tunafanya mawasiliano na chama cha waamuzi wilaya, basi kama kuna marefari wanatupatia, wanakwenda.